Imani ambayo ni ya hali ya juu. Wanaenda wakisema ya kwamba hatimaye utukufu wa Bwana utaonekana. Wanapofika kwa umbali, Martha anawaona, Miriamu anaona, Miriamu anakimbia, anamwambia Yesu, Yesu sikia. Miriamu anaanza kucomplain, anaambia Yesu, wewe Bwana ungekuwa hapa ndugu yangu. Yesu anashangaa ndani ya moyo. Who bewitched you? Hawa ni watu aina gani ninatembea na wao? Hawa watu hata imani hawana. Hawakumbuki lile jambo nilimwambia pale nyuma ya kwamba ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, imani hii inaweza songesha mlima. Yesu anashangaa. Martha anaendelea kumsimanga Yesu. Yesu anaangalia polepole. Yesu anaangalia polepole. Biblia inasema kitabu cha John 11 ya kwamba Yesu akawaonea huruma, na Biblia inasema kwamba Yesu akalia machozi. Ni kwa sababu aliona, alikuwa na huruma na hao watu, akaona jinsi walivyokuwa wanaomboleza, akawahurumia, ndiposa machozi yakamtoka. Bwana asifiwe sana. Let's come back to our story. Sasa Mariamu anamsimanga Yesu Kristo. Yeah. Yesu, ungekuwa hapa Bwana, ndugu yangu angekufa. Yesu anauliza, anatembea, anaendelea, anauliza, mmemzika wapi? Nuru, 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 mmemzika wapi? Wanatembea pole pole, moja kwa moja, mguu kwa ingine, pole pole. Ninaona imani ya Yesu ikiwa imejaa gunia tatu, imejaa matangi kadhaa. Imani iko juu. Yesu anaenda pamoja na wanafunzi. Anapofika mahali penye giza, mahali penye kuna hilo shimo, mahali penye kuna hiyo kaburi, sikia vile Yesu anawaambia. Anaita Lazaro, anaamka. Anapoamka Yesu anawaambia, nyinyi vile mlimwafunga, mfungueni sanda. Lazaro anakuwa amefufuka. Lazaro anakuwa amefufuka. Huyo ndio Yesu nimekuletea mchana wa leo. Hii ndio nuru ninayotangaza, nuru ambayo inaweza fufua kazi yako, nuru ambayo inaweza fufua ndoa yako, nuru ambayo inaweza fufua watoto wako. Kuna vitu vimefungwa ndani ya maisha yako. Kuna hali unapitia sio hali. Kuna hali unatembea mpaka unaona siwezi. Kuna hali unapitia unaona mimi nimefika mwisho. Lakini mchana wa leo nimekuletea habari, nimekuja kukutia moyo. Bwana amenituma nikwambie kuna nuru, kuna nuru ambayo imekuja duniani. Hii nuru anaitwa Yesu Kristo, ako ndani ya moyo wako, naye ukimfungulia aingie ndani ya moyo wako. Biblia inasema ya kwamba ako mlangoni anabisha, yeyote atakayefungua ataingia, ataketi pamoja naye mezani, pamoja na Baba, pamoja na Roho Mtakatifu. Huyo Yesu yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Huyo Yesu yuko mahali hapa wakati huu. Huyo Yesu yuko mahali hapa pamoja na wewe, ameketi pamoja na wewe. Anataka kufufua hali yako, anataka kufufua ndoa yako, anataka kufufua kazi yako, anataka kufufua huduma wako. Yesu yuko mbioni, anataka kukuokoa, anataka kukuokoa. I said anataka kukuokoa, maana yeye ni nuru. Anataka kuangazia maisha yako, anataka kuangazia mme wako, anataka kuangazia watoto wako, anataka angazie kazi yako. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Anakuhitaji ndugu yangu, anakuhitaji dada yangu. Siku moja Yesu akawa anataka kwenda kufanya kazi, kukula the last supper, akaambia wanafunzi, enendeni kule kijijini, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mwanapunda amefungwa, mfungueni mwanapunda. Mnapomfungua, wakiwauliza maswali, waambieni wa kwamba Bwana anamhitaji, Bwana anamhitaji. Mchana wa leo.